Kwa majina naitwa David Mwamsojo, nina ratibu mradi hapa katika kijiji cha Engutukoit ambapo tumetoa maji kutoka katika kijiji cha kitongoji kama niseme kitongoji cha Mkulu na kuleta katika kijiji cha Engutukoit mpaka kitongoji tena cha Engutukoit. Sijui kwa nini wamekiita tena kitongoji nacho kinaitwa Engutukoit. Ni mradi ambao utakwenda kulisha zaidi ya watu 1800 ambao walikuwa hawajawahi kupata maji kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii nafikiri ni muujiza mkubwa kwao, kwa sababu kwa mara ya kwanza toka kuwapo kwa eneo hili au kwa kijiji hiki wanaenda kupata maji safi ambayo yana fluoride ya kiasi ambayo ni bora kwa matumizi ya mwanadamu na mifugo pia. Kwa hiyo huu mradi umefadhiliwa na Bwana Exaud Mbise ambaye ni rafiki mpya wa kijiji hiki cha Engutukoit ambaye amejitolea. Na wakati mimi naanza kupewa hii kazi nilikuwa nauliza labda ni organization, lakini nimegundua ni mtu tu mwenye mapenzi, mwenye familia yake ambaye amejitolea kwa ajili ya kuwasaidia wanakijiji hao. Na nimeshangaa leo kwamba pia hajawahi kufika huku, hawajui, na yeye si Mmasai, ni Mmeru. Kwa hiyo hii kitu inatia moyo labda kwenye jamii kama Watanzania ni kitu kizuri, kwa sababu tunaona vitu vinavyotokea nchi zingine. Sisi Mungu ametubariki, Mmeru anawaletea maji wa Masai, hakupeleka maji kwa Wameru wenzie, lakini ameleta maji kwa Wamasai, kitu ambacho tunajivunia sana kama Watanzania kwamba mtu anaweza akatoka. Mimi nimetoka Mbeya kule, nafanya kazi kwa Wamasai, sina shida, najisikia nipo nyumbani hapa. Nimekaa muda mrefu, naongea kidogo sasa Kimasai hapa kwa sababu nimefika muda mrefu, kwa sababu mradi wenyewe ulikuwa mkubwa na umechukua muda mrefu kidogo.
Na pengine engineer, mradi huu unatarajiwa kukamilika lini?
Mradi huu kabla ya tarehe 15 tutakuwa tunakabidhi mradi kwa mfadhili na mfadhili kwa ajili ya kukabidhi kwa yes, mwezi huu.
Mwezi huu. Shukrani.